Unaweza usiamini, lakini kweli ni kwamba dawa ya ukimwi imepatikana na imegundulika katika taifa la South Africa. Jamani, furaha iliyoje! Tunamshukuru Mungu, Afrika tumekuwa the best duniani, ndio nchi ya kwanza na Afrika ndio nchi ya kwanza kugundua dawa ya virusi vya ukimwi. Niko hapa kukupa more detail ilikuwaje. Utafiti umefanyika miaka mitatu, minne, mitano nyuma huko, sawa. Wanasayansi wakakaa chini wakafikiria tunafanyaje ili tuje na dawa ya virusi vya ukimwi. So watu wakaingia maabara, kazi ikaanza kufanyika, wakaanza kufanya investigation, mwisho wa siku tiba ikapatikana. Lakini kama ninavyojua, tiba inapopatikana lazima kwanza watu wafanyiwe investigation, watafutwe watu, wapewe zile dawa watumie, kama ni sindano wachome, ili waangalie maendeleo kama ni kweli, ndipo hije ithibitishwe. Sasa miaka miwili nyuma kuna watu ambao walipewa sijui ni vidonge au sindano za kujaribu kama tiba inafanya kazi. So maendeleo yakawa mazuri, virusi vikafubazwa na vikashuka chini kabisa, na imeonyesha kwamba matokeo mazuri na baadhi yao wamepona. Sasa hii tiba kwa sasa iko kwenye improvement, wapo kwenye maboresho ili itangazwe rasmi, lakini niko hapa kukuambia ukweli ya kwamba tiba ya ukimwi imegundulika katika taifa la South Africa. Wazinzi kama nawaona wale wazee kavukavu jamani, Kama nawaona jamani. So tiba imepatikana jamani, cha msingi tuendelee kumwomba Mungu, hao madaktari waendelee kufanya uchunguzi ili iweze kuthibitika kwa 100% ije itangazwe na ianze kutumika. South Africa inakuwa nchi ya kwanza Afrika na duniani kugundua tiba ya ukimwi. Hii ni Yusko TV na mimi ni Yusko the Boss. Usisahau kutufollow, nenda kwenye comment kama unaona kuna umuhimu wa comment, unaweza uka comment. Bye bye.